Vyombo chafu unapata hadi mende ziko ndani zime hiyo kwanza hiyo hadi ndo the main thing sababu yeah, that's kukula.
Guy. The main thing, kukula. I guess wewe ni Mluya. Wewe unakaa mtu.
No kikam.
Oh, sorry. Yaani nikisongea una. Mambo vipi wadau? Mambo vipi? Karibu hapa ndani ya Heroes Entertainment 254. It's your boy Mosese the Storyteller. Na hapa tuko na night date. Date night. Yote ni sawa. Niko na mrembo hapa amazing. Anaitwa she's called Pendo.
Pendo.
Pendo nakupenda. She's beautiful and tuko napiga story amazing hapa hivi. Tuko naongelea vitu kadhaa, alafu utakuwa una make sure una subscribe hapo, una like na una comment. Ungependa tulete nani show na ungependa tuongelele nini kwa show ama vipi? Ya Pendo, karibu kwa show yetu.
Asante.
Karibu sana. You're beautiful. Na kasupu na mapua sharp kama ya mzungu.
Thank you.
Ah, nice one. Okay, I'm not kidding. You're beautiful.
Okay.
Yeah. So kwa hii show yetu tunabonga vitu kadhaa. Feel free. Sawa?
Sawa.
So swali yangu ya kwanza ni what do you expect a guy not to do ukimvisit kwa nyumba yake for the first time?
Okay, for the first time mi nita expect huyo boy anipe attention.
Ukiingia kwa nyumba yake for the first time, ndio umeenda kwa nyumba yake, akupe attention.
Eh, like kuna msee maybe utafika kwake akuwe chill kiasi na kam aondoke, amekuachia nyumba. It's your first time hapo ndani na amekuachia umekaa hapo.
Anataka uongee na ancestors maybe. Like maybe ukague.
Zii, anafaa kufanya feel comfortable, akwambie maybe kama unataka kikombe like yeah.
Yeah. Hapa ndio tunawekanga boxer, hapa ndio kunguni zinakaanga.
Mm.
Akupange yani.
Mm.
Si lakini maybe anataka u chill out na ancestors kwa hiyo nyumba, like u take time ku read, maybe ukule na kunguni kidogo ndio ujue, unaelewa?
Zii. But for the first time hapana, I think
You love the attention. Unataka msee akae hapo karibu na wewe like right now you feel good.
akae tu karibu na mimi. Yeah.
Oh my, kumbe I'm a gentleman. I didn't know that, guys.
Mm.
So unataka attention like akae hapo kupikisha story nini nini.
Mm.
What else unaweza penda kufanyie maybe hiyo kwa hiyo siku, yani kwa hiyo nyumba, maybe apart from attention unaweza taka nini ingine, maybe akupikie, maybe whatever. What do you think?
Yeah. Nafaa fanya hiyo kwanza, hiyo hadi ndo the main thing sababu yeah, that's kukula.
The main thing, kukula. I guess wewe ni Mluya wewe bana. Eh?
Hapana, mi si Mluya.
Lakini kukula is very important for
Kukula very important. Kwanza ukipikiwa na
Na mbaba. Oh, pole. Sorry, sorry. I don't know. Okay, the mali umeenda. No, a gentleman.
mm. Eh, akupikie tu food tamu na inakuanga interesting sana ukimwatch akikata hizo manyanya.
Yeah. Huh? Aha. So I thought ni romantic sisi ndio tukiwa watch maybe wewe maybe for example.
Anaenda nakuuliza,
Yeah, oh,
that's a different case. Ni umeniita date na niko kwako. Si eti we are unaona couples ndo inakuanga romantic wakikuwa pamoja wanapika.
Okay. Okay.
Mm.
Lakini sasa mimi nimesimama pale na katakata kitunguu. What is it interesting were you watching? Is it me shaking my oh,
I'm watching like no, nitaenda huko nje ni brag guy that man knows how to cook like yeah, so si normal.
Oh my. You brag with this guy. Oh my. But mi nafikiria wewe ukienda kwa nyumba ya boy for the first time, wewe ndio unafaa umsaidie kupika nini nini, umuoshe nguo nini nini.
Hii generation bro, itabidi tu imechange seti itabidi imechange.
Hey. Sahii ni noma. Hakuna sijui cha wewe ni demu.
Sahii no,
Eti ukiingia kwa nyumba like wewe ndio unapikia huyo msee.
hapana, hiyo kitu iko somehow outdated. Unafaa hadi wewe upike sahii at least uonyeshe
Okay. Mmesikia ma gentleman? Make sure unapikia ka girl dem kakikam for the first time. Ukate kate nyanya alafu aone okay nini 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 pale. Maybe wewe ni 1 GB kama mimi, maybe unatingisha mifupa hivyo nini nini, anafurahi, anafurahi. Maybe wewe umeunga uko na ma six pack nini nini. Demu anafurahi ama ni aje?
yeah.
Si ndio?
Mm.
Okay, what else? What else maybe? Kwa hii nyumba, mimi nataka tujue hapa kwa nyumba. Ushaingia na tension umepewa, umepikiwa.
Mm.
What else una expect huyo guy afanye? Ama what else una expect huyu msee asifanye?
Okay, kitu yeye siwezi sitaki afanye ni unaona tu wanaume ukikuwa na girl kwa nyumba Akili zenu sijui huambia nini. Unaweza kuanza kuona mtu anaanza kukusongelea hivi, uko like, jeez, what's up?
Like,
Ndio hivyo anasonga.
Si like ni anani attention anakupea.
Tumetoka kwa attention. Attention ilikuwa based on usiniondoke, like useme na come, give me like 1 hour nakuja, kitu kaa hiyo.
Oh. Okay. So hii ni ile unaona umeingia kwa boy nini nini umekaa, yeye ashaanza kukusongea nini nini.
Kusongelea na
Ashaanza kuma lips nini nini.
unaona sasa hiyo si poa for the first time kwa hiyo nyumba.
Okay.
Anafaa ku like show respect.
But si anakumfanya ukae comfortable, feel comfortable yani. Yes, si stranger anakukaribisha yani.
Yeah, but lazima uzoee mtu that ukisongelea hivi sitaanza kuhesitate. Unaona nitakufuata tu pia mimi.
Oh, okay guys, tutafanya hiyo off the camera.
Nitakuja tu.
So like yani utakaa mtu. Na sivyo ndio the guys wanataka nikikam unakaa mtu.
Mm. No, ukikam.
Oh, sorry. Yani nikisongea unasongea tu. Eh?
Ah,
Si hivyo ndio wanataka ama nyinyi mademu hamtaki hivyo for the first time?
for the first time, no.
Okay. Okay, guys, you're taking notes. I guess you're taking notes. Okay, what else?
You better.
What else? Unajua nataka tuelimisha maboy, eh? Boy child, unanipata? So that they will know how to handle these ladies.
Mm.
Kuna msee ako pale nini nini, maybe ameita date dem kesho. Naelewa? Na dem atakam. Naelewa? Ataingia hivi nini nini, namwambia ni unajua ni aje msupa. Nitegea tu hapo kidogo na kam.
Mm.
Ajitoe aende 3 hours. Aingie, oh iza jo nilikuacha peke yako.
Mm.
Alafu aingie. Unacheki ni aje? Manze mimi napenda hizi lips, unaona ashasongea.
Mm.
Maybe oh, manze unasikia kiunenge? Usijali hii keja inanga kake. So lazima nataka tuelimisha maboy child, wajue ni nini mademu wetu hutaka, naelewa, na ni nini hawatakangi.
Mm. Mm.
What else unatakanga ama mama demu atakangi boy demu akikam
Mm. Okay. Hadi before hiyo saa naingia kwa nyumba, si expect nipatane na socks.
kwa nyumba yake?
Okay, tunajua nyi wavulana mko careless whatever.
Aha. Kai.
But tu una try tu.
Na venye zangu nimeziacha kwa mlango tukiteremka sema hii.
Sitaangalia, sitaki disappointment.
Oh. So, like ni turn off ukiingia unaona socks zimerushwa hapo chini.
Socks tu pale. Vyombo chafu unapata hadi mende ziko ndani zime.
Guy.
So, oh.
Ni
So, utry to give it your best, uclear the room, you just some cleaning, una
kekwe ya na vile unajua ni naturally some men wanakwanga tu, yani hiyo mambo ya kupanga panga sijui keja hawakuangi for once.
for once. Si eti ni utamuita date daily.
Regularly hiyo siku yani piga piga usafi nini nini.
Hiyo siku tu, hiyo tu, na after hapo things ziki work through, mi ndo nitakuwa nakufanyia, so haina haja.
Ehe. Ah, sio usiingie hivyo unapata na box hapo juu ya jiko nini nini.
No, hiyo si chanzo.
Unapata towel, towel ime like ndio imefunika hiyo ugali nini nini hivi. Eh?
Mm.
So do you expect sex on your first day umeingia kwa nyumba ya ukeja ya uboy?
It also depends.
It depends.
Mm.
How?
Maybe mlianza kukutana kule kwa barabara kule mkionana onana kuna maybe mlizoeana in a way.
Yeah.
So unajua hadi madem tunakuanga na tu feelings, sema sio mtu tu anishike tu kidogo saa zingine.
Yeah.
Saa hiyo opportunity ikikuja at some point huwezi kataa, but pia kama ilikuwa ile tu ya simu online dating, sa hii ni first time, sidhani.
Pia. Udhani.
Mm.
Lakini okay, sawa, ilikuwa online hapa nini nini masimu, alafu imekuwa hii date yenye umekaa kwa nyumba ya uboy ni usiku. In short ni sleepover.
He, kwani I think you African men pia mshike hizo tabia za wazungu wazungu. Unaona mzungu atakwambia, you can have the bed and I love the couch.
Oh my boys, gentlemen, you can have the bed and I can have the seat. In Africa, Kenya.
Ah, so unaona, imagine that girl will be like, oh.
Hey, hey. Nani? Omondi? Ama Kinyanjui? Eh?
The girl will be like, oh.
Oh,
Sasa hadi ukilala sema girl, ameniachia hii kitanda yote.
okay.
No, hadi unaweza mfuata.
Oh, so unafanya hivyo like maboys mnafanya hivyo ndio akwambie kai kitanda yote ndio mfuate.
Eh, akufeel. Mm.
Umesikia maboys? Hiyo ni ujanja. Lakini utaambia mwingine wakwambia sawa nipe hii.
Eh, obvious kuna wale tu.
Eh. Oh guy. Gentlemen, hope you're taking notes. Anyway, so umesema to behave kama wazungu, like tuachie, unamwachia kitanda, unalea kwa kiti, nini nini, that's how you feel. But pia kama ni mchana, it depends.
Yeah, mchana pia depends.
Okay. All right. Thank you very guys. Thank you very much. Tumekuwa na show amazing hapa na mrembo wetu Pendo. Pendo, nakupenda. Make sure you subscribe, comment, like and share. Na tell me what do you think we should talk about our next show. Ama vipi? Make sure you subscribe. Subscribe kwanza hapo. Nani wewe subscribe hapo hiyo hii. Unaona hiyo kitu ya red iko hiyo imeandikwa subscribe. Finya hiyo. Alafu kuna hiyo bell. Finya. Oh, imekuletea option tatu. Finya ya juu ya all. Ah, perfect. Nice one. Until next time, ama je Pendo? Hebu waambie wa subscribe.
Yeah. Subscribe.
Sawa, subscribe. Okay, Pendo, maybe you have social media handle unataka wasee wa kufollow wako live. You know, amesema sio leo, hataki you guys. Anyway, thank you very much. Until next time. Kaboom.